Mimi nimekuja,
Ndio.
nina matatizo sana mganga, na nina matatizo makubwa sana. Kila ninapojitahidi kupambana kuyamaliza, lakini nazidi kushindwa mganga.
Ndio.
Lakini naamini hapa kwako nimefika sehemu salama.
Hapa ndo kwa mganga Mkurungu. Kila kitu kinawezekana, usiwe na wasiwasi. Eleza shida zako.
Mganga, matatizo ambayo yanayonitatiza mimi na shida ambazo nilizokuwa nazo ni kuhusu mke wangu.
Ndio. Ehe.
Mke wangu mganga anashindwa kabisa kushika ujauzito.
Naam.
Hilo ndo tatizo niliyokuwa nalo.
Noyo yakolera kalelo buganga na jekaga obibibi hogosanjani gumero. Noyo yakolera kalelo buganga na jekaga obibibi hogosa uwe hofuma mwa jikika hofuma mwa mwana koina mwele hole jina mhalo chenge hofuma mwa jikika hofuma mwa mwana koina mwele hole jina mhalo noyoyo noyoyo akolera kalelo bukanga na jekaga obibibi hogosanjani gume. Sikiza nikwambie kijana, nataka nikwambie kitu kimoja tu. Katafute mtu ana mimba au ana uwezo wa kushika mimba. Ukishalipata hilo, njoo niambie. Uhakikishe mtu uko karibu naye sana, wa karibu sana, ili tusipate shida. Narudia, katafute mtu anaweza kushika mimba au ana mimba kabisa, halafu uje uniambie.
Basi hakuna shida, mimi nitapambana. Nikishampata tu huyo mtu, mimi nitarudi hapa haraka sana.
Usiwe na wasiwasi. Umesikia kijana?
Ndiyo.
Hamna tatizo.
Unajua mke wangu, mwaka huu vyakula vitakuwa ghali sana, kwa sababu ni tofauti na miaka mingine yote. Yaani kila kitu kipo juu, kipo juu. Yaani nashindwa kuelewa ujue.
Unajua mume wangu, mimi mwenyewe nawaza kama unavyowaza wewe. Unajua siku hizi hali imekuwa mbaya tofauti na mwanzo. Na kinachochangia sana ni hii hali ya mvua. Yaani mvua siku hizi inakuja na kuondoka, inakuja na kuondoka. Tofauti na miaka miwili ya nyuma. Mvua ilikuwa inakuja mfululizo. Tulikuwa tunajaza vyakula humu ndani. Angalia sasa hizi mume wangu tuna nini?
Ni kweli, na ndio maana mwaka huu inabidi tujitahidi kuwa makini sana, kwa sababu tusipokuwa makini tutakuja kupata tabu sana kwenye masuala ya chakula.
Ndio, ni kweli.
Sawa? Maana mimi mwenyewe ndo nilikuwa nimeshajiandaa hivyo nataka kutoka sasa.
Basi usisahau kuniletea vile vitu unavyoniletea. Kweli bwana.
Umeona sasa ushaanza naye.
Ah. Sasa nini maana usema una mume kijana jamani na mke wako kijana, mimi si uniletee tu tumalize.
Basi sawa.
Kazi njema mume wangu.
Haya poa.
Haya.
Tajiri, niambie.
Safi.
Naona umechukua kipaseli leo. Vipi, mmechoka kula miogo?
Ah, nilienda kujichukua vimaandazi hapo, si unajua tena asubuhi muda wa chai huu.
Au ndugu yangu anadeka?
Hamna shemeji, sema tunajaribu kusaidiana majukumu, si unajua tena. Vipi na nyinyi asubuhi asubuhi hii mnatoka wapi?
Mwambie.
Ah ah. Mwambie wewe.
Sana mwambiaje mimi? Kwa hiyo unamwogopa shemeji yako au?
Hapana, lakini nyie ndio watoto wa kiume mume wangu. Ni una uhuru wa kumwambia siri zako.
Tumetoka Mwasonga hapo dispensary. Subira alikuwa na homa kidogo, kwa ametoka kupima.
Ah, lakini vipi maendeleo yake jinsi alivyopima hapo?
Zuena mjamzito.
Katafute mtu anaweza kushika mimba au ana mimba kabisa, halafu uje uniambie.
Ongeleni kwanza sana, yaani ongeleni sana.
Asante.
Asante shemeji.
Mi baadaye nitakuja nyumbani.
Sio wewe uende. Yaani shemeji, mimi nataka uje nyumbani kuanzia asubuhi mpaka jioni unashinda nyumbani.
Sawa, hilo halina shida, ngoja mimi niwahi.
Sawa, hilo niletee na mapela.
Usijali shemeji.
Hii damu ni oh.
Usisahau.
Hii damu yako hii unatakiwa ule sana nini mboga mboga.
Mume wangu bwana, mimi unaanza kunilazimisha kula.
Ah, sio na kulazimisha.
Yaani unajua siku zote mkubwa ni mkubwa tu.
Huu mchezo ujue unahitaji maneno mengi.
Nataka nione leo unavyojitetea leo.
Ngoja tuone. Unajua bwana, karata sio mchezo wa kuongea sana. Karata zangu hizi nzuri hizi. Imekwisha. Imepotea hapo. Yo, pema.
Sema tunatakiwa unywe.
Kwa vizuri.
Yaani siku zote mdogo mdogo, mkubwa mkubwa tu.
Hii na hii haingiliani bwana hii. Lamba hapa.
Yaani ukisikia karata zinalia tu basi ujue shemeji kafika. Mume wangu, mimi acha niende bondeni nikachukue maji.
Huyu bibie huyu. Kila siku ikifika saa 8 bondeni. Sijajua mimi kuna nini huko bondeni.
Sasa jamani, mume wangu, maji yameisha. Na hapa nina imani shemeji yangu leo atakuwepo hapo kuanzia saa hizi mpaka jioni. Kwa hiyo naenda kuchukua maji mapema nije niwahi nipike.
Toka asubuhi mtu yuko hapa. Kweli kila ikifika saa 8. Huyo.
Unajua mdogo wangu, yaani wanawake walivyoumbwa wanapenda kujishughulisha. Yaani mwanamke akikaa bila kazi hajisikii raha. Ndio maana unaweza kukuta mwanamke anafanya kazi, yani kazi tatu kwa muda mmoja, anapika, sio anafumua nywele, anaosha vyombo. Yaani anapenda yani kushikashika vitu, kujishughulisha, ndio mambo yao wanawake. Kwa hiyo mimi sishangai kwa shemeji yangu.
Yaani bora tu mueleweshe ndugu yako maana
Lakini shemeji, mimi naamini huwezi kunikuta kwa sababu mimi mwenyewe nataka nitoke.
umeanza. Shemeji, yani hapo tu ndo tunapogombanaga. Yaani wewe ukija kwangu unanusa, unaondoka. Unanusa, unaondoka. Sio useme ushinde kuanzia asubuhi labda mpaka jioni ili na mimi nifurahi. Hicho kitu kwako hakuna. Aka, mimi sitaki.
Inaonekana kisimani kuna mzenga yogoya.
Sema mate hapo chini yakikauka tu.
Mchezo ulikuwa kwangu mimi, sawa eh? Ngapi? Umeona eh? Sasa hivi unalia hapo. Tayari?
Alafu unajua Bwana Mangala, nimekaa.
Tumalizie mchezo ndugu yangu.
Ni kweli mimi napenda kuendelea na mchezo, lakini nimekaa sana, kuna sehemu nilitaka niende ujue. Sasa naona muda kama unazidi kwenda.
Shida yako ndio hiyo. Yaani ukiona unakaribia kufungwa, unaanza kutafuta safari.
Kwani marudiano si hapo? Mimi nikitoka tu huko nakuja tuendeleze huu mchezo.
Sawa bwana. Basi haina shida.
Poa bana.
Haina noma. Samahani kwa kukusimamisha njiani Bahati. Nilikuwa naomba nikuulize, sijui umemwona mke wangu huko?
Jamani, hivyo unajielewa kweli? Unajielewa wewe? Eh? Yaani ukote hujatafuta hujakuta unisubirie mimi uniulize kuniulize kuhusu mke wako. Hivi mke wako wewe uje uniulize mimi wapi na wapi? Ulishakuona wapi? Hivyo una utimamu wa akili kichwani kweli? Ama kweli wewe ni zumbukuku, ulimwengu unapita huko.
Mimi nimekuuliza tu. Takriban siku 3 leo mke wangu ametoweka nyumbani.
Hainihusu mimi ni nani? Inanihusu mimi? Wewe kaka koma.
Na naomba usirudie tena kuniuliza maswali yako. Watu tuna stress zetu kichwani. Bado unakuja mke, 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 mke huyo mke nani? Wenzako wanaoa wake, wewe unaenda kuoa majini? Ha! Chefu. Yaani nikikuangalia hata sikumaliza. Hivi mzima au? Na kama mzima bado kwa utindiko wa mbongo kidogo umepungua kichwani kwako. Au la saikolojia yako haiko sawa.
Manyuka. Vipi? Fanya wote huu. Muda wote mnauweka tu.
Karibu shemeji.
Karibu.
Kuna tatizo kidogo. Zuena amepotea.
Nini?
Nani amepotea?
Toka alivyoniaga na kwenda kisimani mpaka hivi sasa hajarudi. Inanipa mashaka.
Kwa hiyo yani alivyoenda kisimani asubuhi mpaka sasa hivi hajarejea.
Tatizo anaga hayo mazoea. Safari yoyote akiendaga huwa akichelewa ananipigia simu au ananipa taarifa. Inanipa mashaka.
Lakini Shem, kwa nini usisubiri? Kwa sababu unaona kama muda bado, yeye hata siku bado hajapita. Huwezi kusema mtu amepotea. Kwa nini usivute subira kidogo?
Mpaka sasa hivi lazima uwe na mashaka. Na ukizingatia Zuena ni mtu mzima ambaye anajitambua. Kwa hiyo kusema kuna swala la kwenda kisimani mpaka sasa hivi awe bado hajarudi nyumbani, nahisi lazima kutakuwa kuna tatizo.
Lakini usiwe na wasiwasi Shem, nitampata bwana.
Sawa, mimi nafikiri hilo ulisema pia ni wazo zuri.
Mke wangu, acha mimi nitoke na mdogo wangu ukajaribu kumtafuta shemeji.
Sawa. Mtakapompata msisite mimi kuja kunipa taarifa mapema. Maana tena siku yote ishaharibika.
Sawa, hakuna shida.
Shem, pole.
Asante.
Utampata.
Mama, vipi Zuena amefika huko?
Hapana. Vipi kwani?
Nina siku ya tatu leo. Zuena ametoweka nyumbani. Aliniaga na kwenda kisimani, lakini hakurudi. Mimi nilijua labda atakuwa amekuja huku kwako mama mdogo.
Kwa na ugomvi?
Hapana. Mke wangu anaga tabia hizi. Inanipa mashaka.
Haya. Tufanye subira.
Nimejaribu kuuliza walau majirani, lakini hawakumuona. Nimetoka kwa kakaangu, naye hakufika. Mke wangu atakuwa amepatwa na nini?
Nitafanya mawasiliano na kaka zangu, mama zake wadogo. Tutajua.
Sawa mama, kwa lolote basi tutawasiliana.
Sawa.
Mume wangu, mimi acha niende bondeni nikachukue maji.
Huyu bibie huyu. Kila siku ikifika saa 8 bondeni. Sijajua mimi kuna nini huko bondeni. Naam kiongozi.
Aha, habari yako jana?
Kwema kwema.
Salama kabisa.
Salama salama.
Yes.
Samahani kiongozi kwa kukuita mahali hapa. Kiongozi, mimi nina tatizo. Kwa upande wangu naweza nikasema ni dogo, lakini pia linaweza kuwa ni kubwa. Ni siku ya tatu hivi sasa mke wangu hajarudi nyumbani. Toka alivyoniaga na kwenda kisimani ndo hakurudi tena. Napata shaka sana juu ya hili swala. Sijui amekumbwa na matatizo gani mke wangu.
Ni kweli linapotokea tatizo kama hili lazima uje serikali ya mtaa utoe taarifa, na sisi watu wa serikali tunatoa taarifa vituo vikubwa na vituo vidogo. Ina maana likitokea tatizo lazima nitapigiwa mimi kama mwenyekiti, bana, kuna tatizo, kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Lakini umetoa taarifa kwa ndugu na jamaa, inawezekana pengine ipo kwa ndugu na jamaa.
Nimetoka kwa kaka yangu kumpa taarifa, lakini hakufika kule. Pia nimekwenda kwa mama yake mdogo, ameshangaa sana juu ya swala hili. Na ndio maana nimekuja kutoa taarifa kwako kiongozi, kama mtu wa serikali.
Basi usiwe na wasiwasi, midamu ushalifikisha kwa mwenyekiti, mimi nitatoa taarifa kituo kikubwa cha polisi na vituo vidogo vidogo. Alafu nakuomba kesho asubuhi uje pale ofisini, kwa sababu mimi nimepata dharura kidogo, amenipigia simu mtendaji, naenda kwa mtendaji. Wewe kesho asubuhi uje pale ofisini.
Sawa.
Usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Nimefika hii.
Basi haina shida.
Kesho inabidi uje ofisini pale mida kama saa 2 hivi.
Sawa.
Njoo ofisini kesho pale.
Sawa.
Haya. Haya basi.
Haya kiongozi.
Udugu, udugu.
Ah, shoga yangu. Kuliko tena asubuhi asubuhi.
Shoga yangu kama unavyonijua, njiwa peleka salamu ndugu wangu.
Kwema huko toka? Wacha, una habari gani ndugu wangu?
Walele wakacha.
Kacha.
Udugu wangu.
Ehe.
Zuena shoga yangu. Una taarifa?
Shoga yangu, Zuena sikapotea. Yaani nakwambia hapa mume wake, nakwambia shemeji yangu mimi mpaka namuonea huruma. Bize kuanzia asubuhi mpaka jioni anafanya kazi ya kumtafuta. Yaani unajua mpaka namuonea huruma eh? Kutwa kwenye jua shemeji yangu, yaani nguvu hana.
Mcheke mie. Naye mkubwa anapotea. Hivi nyinyi mnajielewa kweli?
Kwamba unadhani mimi sijui habari za shemeji yangu, si ndio? Au ni umbea tunakusumbua?
Nimekuja kukupa taarifa, kwani vibaya?
Ni umbea.
Kwa hiyo nimefanya makosa.
Sasa ndo nakwambiaje, habari ninazo na ninatamba nazo. Na mimi pia nachangia kwenye kumtafuta. Tena ukome na umbea wako. Tena wakati mwingine unaposutwa shoga yangu, yaani unapokuja kuletewa vigoma, mimi nitakuwa pembeni. Isitoshe nitakuja kuwa hapo hapo.
Babwe, isiwe tabu. Kama vipi basi, na nimekoma.
Wasalimie.
Kwa heri, na sirudi tena.
Lo. Kweli hiyo kazi na dawa shoga yangu. Sio kwa umbea. Yaani asubuhi mtu hujafanya kazi nyumbani kwako, kwa kama unalipwa. Tia neno.
Samahani dada yangu. Sijui utakuwa umemwona Zuena huko.
Hapana, sijaonana na Zuena kwa kweli.
Ni siku sasa zimepita Zuena toka atoweke nyumbani. Na aliniaga na kwenda kisimani, lakini hakurudi tena.
Lakini inawezekana vipi mtu mzima kupotea jamani?
Unajua kupotea kwa mtu mzima, mtu unaweza ukafikiria ni kitu kisichowezekana. Lakini sisi ambaye tumepotelewa na huyo mtu ndo tunajua kwamba inawezekana. Na tumejaribu kumtafuta kila sehemu, bado hatujapata mafanikio yoyote dada yangu. Kwa hiyo tunashukuru tumekutana na wewe. Kama hujamuona sawa, lakini pia ukimuona popote pale yaani usisite kutujulisha.
Sio kawaida yake. Huwaga akitoka labda anachelewa anatoa taarifa. Lakini hii iko tofauti, inatia mashaka.
Haya, nikimwona basi nitawapeni taarifa.
Haya mwanangu, vipi? Mkeo amepatikana?
Jambo limekuwa ni gumu sana mama yangu. Tofauti na mimi vile ambavyo nimefikiria. Nashindwa kuelewa kabisa. Sijui hata Zuena amepatwa na nini.
Nikwambie kitu mwanangu. Hiki kijiji chetu hiki kina mambo mengi. Umenielewa? Kina mambo chungu mzima. Cha kukushauri, twende kwa mtaalamu.
Unamaanisha kwa mganga kienyeji?
Ushai kuona mkubwa anapotea? Mkubwa huwa hapotei. Labda kama kuna jambo.
Kakaangu hataki hata kusikia hizo taarifa. Mara kadhaa nimemshauri lakini hataki hata kuzisikia. Na kwa nini sasa twende kwa mganga? Mtu amepotea kisimani.
Kumbuka kaka yako yeye ana familia yake. Ukimtegemea yeye utaharibikiwa kwa mambo mengi sana. Nakushauri tena, twende kwa mganga.
Sikia mama. Mimi siwezi kufanya mambo ya imani za kishirikina hata siku moja. Hivi nitamwambia nini kakaangu? Mimi siwezi.
Hivi mtoto ana akili kweli?
Mmefikia wapi mpaka sasa hivi juu ya sakata la ndugu yenu kupotea?
Mpaka sasa mheshimiwa, hakuna taarifa yoyote ile. Hivi tunavyokuambia, tumetoka bondeni kumtafuta. Tumepita kokote tukiwa tunamuulizia, lakini hakuna jibu zuri.
Sawa sawa, na mimi nimetoa taarifa vituo vidogo vote na kituo kikubwa kimoja, na mpaka sasa hivi sijapigiwa simu aina yoyote kuhusu sakata la ndugu yenu. Poleni sana.
Na ukizingatia ndugu mwenyekiti, unajua hili swala limekuwa gumu sana katika familia. Kwa sababu mimi na mdogo wangu kila tunapojaribu kupambana, hakuna taarifa zozote ambazo tunazipata. Mara kumi tungekuwa tunapita sehemu labda tunaambiwa alipita hapa, lakini hakuna taarifa kama hizo. Kwa hiyo mdogo wangu yupo katika hali ngumu sana anayopitia. Kikubwa mwenyekiti, ili swala tunawaachia nyinyi serikali.
Mimi nasema sisi kama serikali msikate tamaa, ataonekana.
Sawa kiongozi, sisi tunakutegemea wewe, maana wewe ndio serikali.
Basi sawa, haina tabu. Haya basi jamani.
Sawa sawa.
Sawa kiongozi.
Haya.
Unajua mdogo wangu Mangala, hili jambo limekuwa gumu sana. Kwa sababu tumepambana, tumeenda kisimani, tumeingia mtaani, kila tunayemuulizia kila mtu anakwambia hajamuona. Hivi Mangala mdogo wangu, wewe una wazo gani kuhusu hili swala?
Unajua mimi nashangaa sana. Kama mwanamke hakutaki sana nakwambia tu. Sasa kwa nini Zuena mimi anikimbie? Au mimi Zuena nimemkosea nini? Walau angeniambia basi mimi naondoka. Kiukweli mimi inanipa wakati mgumu sana. Kwa sababu nashindwa kuelewa Zuena kama yuko hai au amepatwa na matatizo.
Unajua mimi nikifikiria nashindwa kuelewa. Lakini mdogo wangu, hivi hakuna sehemu yoyote unayohisi kwamba Zuena anaweza akaenda kupiga stori au hata kupumzika kukamsababishia ajisahau kurudi nyumbani?
Tukusaidie nini?
Mara kadhaa nimekwambia wachane na mke wangu. Huyo ni mke wangu. Sikia bro, mke anauma man. Alafu huyo mimi nimemlipia mahali kwao.
Ah, yeye bado ni bwana mdogo sana eh? Bado ni mtoto mdogo sana kwangu, hanitishi chochote yani. Nadhani umenielewa.
Zuena, bado nampenda Tizo? Sikia bro, mimi mwanaume mwezio nitakuzika. Achana na huyo demu. Sawa, alikuwa demu wako, mmeshaachana tayari. Sikia man, wanaume huwaga hatuongeagi sana. Alafu wanaume ni watu wa kuyamaliza. Wewe niachie mke wangu. Achana na Zuena.
Okay.
Ngoja nikwambie kitu. Hivi unamfahamu Tizo? Mara kadhaa Tizo nimeshamuonya kuhusu mke wangu. Mimi nina wazo. Tunatakiwa tumtafute Tizo. Kwa sababu Tizo na mke wangu walikuwa na mahusiano. Na nimeshamuonya mara kadhaa aachane na mke wangu. Lakini alikuwa asikii. Isije ikawa amemficha.
Ni kweli hicho unachokiwaza kinaweza kikawa sahihi au kisiwe sahihi, lakini mimi nahisi hapo ndo kwa kuanzia. Tuanzie hapo hapo. Unajua Tizo, wewe familia yetu huiwezi kwa chochote.
Na tunaweza kuja kukufanya kitu ambacho usiamini maisha yako yote.
Mmekuja kunitisha ama vipi? Eh? Kwanza muungwana akifika sehemu lazima asalimie. Nyuma bwana, mmekuja tu yani, mmekuja yani bila salamu bila nini. Eh? Niwasaidie nini? Mmevimba yani, mmekuja kama wanajeshi, sio wagambo. Mimi siwaelewi ujue.
Tizo, tunaomba ukamtoe Zuena nyumbani kwako.
Zuena yupi sasa?
Tizo, kwa unajifanya hujui, si ndio?
Nijue nini kinachoendelea kipi?
Zuena amepotea, leo ni siku ya tatu. Hujui sio?
Sikiliza Mangala. Sawa. Hilo swala la kupotea kwa Zuena ndo kwanza mnaniambia. Simenielewa? Mimi sifahamu chochote kuhusiana na Zuena.
Tizo, wewe na Zuena mlikuwa mna mahusiano. Na mara kadhaa nilishawahi kukwambia wachane na Zuena. Naomba ukamtoe Zuena nyumbani kwako.
Kwa hiyo kuwa na mahusiano na Zuena ndio nijue alipopotea. Oya sikia, nitawaribia wanangu. Mmenielewa? Kwanza swala la kupotea Zuena mimi silijui. Alafu nyinyi warembo tu, hamnitishi kwa chochote yani. Nishaambia Zuena mimi simjui alipo.
Nisikilize Tizo. Usijifanye hujui, lakini tukija kumpata Zuena nyumbani kwako utajua.
Sikia wewe, mtu mzima tishui nyao hata siku moja.
Fresh.
Sawa eh? Alafu nyinyi wachumba tu warembo tu nyinyi.
Mume wangu, hivi unajua ni siku kadhaa zimepita toka Zuena amepotea, na sioni kabisa ukichukulia uzito hili swala. Hili swala unalionaje? Unalichukuliaje yani?
Unajua mke wangu, Zuena ni shemeji yangu. Na katika swala la kumtafuta tunaendelea kupambana sana na mdogo wangu Mangala. Kwa sababu jana tumejaribu kupita kila kona kumtafuta. Lakini hakuna majibu yoyote ambayo tunayapata. Tunaingia kila mtaa, hatupati hata japo taarifa tu za kusema labda alipita sehemu fulani au kuna watu wamemuona kwa bahati mbaya. Lakini bado hatujachoka kupambana, tunaendelea kumtafuta.
Hivi inawezekanaje mtu mzima kupotea? Yaani mtu mzima anapoteaje mume wangu? Isije kwenye hili swala kwenda kisimani ili amefungiwa na mwanaume yule. Yaani ushangaa tu mwanaume amekuja amemchukua amembeba yupo naye mpaka hivi. Unajua lolote linaweza kutokea. Ila sijui, sina uhakika sana juu ya hili.
Ni kweli unachokisema, lakini siku zote wasiwasi ndo akili. Lakini katika hilo swala unalozungumzia mke wangu, mimi siamini, ila kwa sababu lisemwalo lipo sidhani. Lakini kikubwa tu sisi tumeshafikisha hilo jambo kwenye ngazi ya serikali na tunasaidizana na serikali na sisi wenyewe tukipambana, naamini tutampata tu.
Sawa mume wangu. Kikubwa tu arudi mzima nyumbani.
Hilo ndo la msingi, kwa sababu tukimpata akiwa tena amepatwa na kitu kingine, hilo ni jambo lingine. Lakini sisi matumaini yetu ni kumpata akiwa yusalama, yuko hai. Kwa hiyo tunaendelea na kumtafuta.
Sawa. Ngoja nikuletee tulia kwanza.
Habari yako Mangala? Nakusalimia ndugu yangu. Habari yako Mangala?
Mimi sina haja ya salamu yako. Alafu sikiliza Tizo, mimi siongei na wanafiki.
Bado una yale yale tu. Wewe ni mtoto wa kiume. Eh? Haipaswi kuliweka rohoni. Sote ni wanaume, tukae tuyamalize.
Unahitaji nini kwenye maisha yangu? Unahitaji roho yangu au? Sema kilichokuleta.
Hapana Mangala. Na nimekuja ujio wangu kwako, nahitaji kufahamu hizi story ama skendo zinaendelea hapa kijijini.
Kama hapa mtaani kuhusiana na Zuena yana ukweli ndani yake, kwa maana inasadikika mpaka sasa hajapatikana,
Sikiliza Tizo. Hayo ni mahusiano yangu mimi. Swala la Zuena wewe halikuhusu. Kwani una shida gani mzee? Hayo ni mahusiano yangu mimi. Sasa unaingilia vipi maswala ya Zuena? Zuena ni mpenzi wangu.
lakini kwamba mimi nahitaji kukusaidia wewe. Sawa, ni kijana mwenzangu, vile vile ni ndugu yangu, Yaani haipaswi tena kulumbana. Nahitaji kukupa msaada Mangala, na msaada wangu ni huu. Mimi naona pinduka upande wa pili. Tena nakwambia pinduka upande wa pili. Hichi kijiji unachokiona ni kidogo sana, lakini kina mambo mengi makubwa. Hivyo basi, huo mimi ndo msaada wangu. Pinduka upande wa pili Mangala. Na kama nitakuwa nimekuudhi, nimekukwaza, naomba unisamehe. Ila huo ndio msaada wangu. Pinduka upande wa pili.
Mwana ule kilanga gwe kilanga agwe kilanga mwana ule gwe makata gwe makata agwe makata mwana ule kilanga gwe kilanga agwe kilanga mwana ule makata gwe makata agwe makata mwana ule. Karibu. Karibu sana.
Mimi hapa nimekuja na matatizo. Mka mwanangu kapotea karibu wiki ya pili sasa. Ndio maana nimefika hapa, naomba unisaidie. Tumemtafuta kila sehemu bila mafanikio yoyote.
Ah, sawa mama. Umefika kwa mganga Makanyaga. Ngoja nikuangalie tatizo lako. Usiogope, usiogope. Usiogope. Tatizo lako niliangalia linawezekanika, lakini namhitaji mwanamume wa huyu mwanamke. Kuna mambo inapaswa tuongee mimi na yeye tukiwa wawili.
Ni sawa, mimi ni mzazi wake. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote naomba unijulishe.
Ah, hapana, mimi namhitaji huyu mwanamume wa huyu mwanamke. Kwa hiyo mambo nahitaji kuongea naye, hata ukiwepo wewe sio mbaya, lakini nahitaji tuongee wawili, mimi na yeye.
Sawa. Vipi? Hata leo hii tukirudi baadaye.
Sawa, sio mbaya. Unaweza kuja naye hapa.
Sikiliza mwanangu, mimi nimetoka kwa mganga. Jambo la Zuena linawezekana, Zuena atapatikana, lakini mganga yule amesema mpaka tuende wote, mimi na wewe.
Mama, unajua fikra kakaangu hataki kuzisikia kabisa hizi habari za kwa waganga. Kwa nini tunaendekeza imani za kishirikina? Zuena amepotea. Kwa hiyo tukienda kwa mganga ndo atarudi?
Mwanangu, kakako na maisha yake na wewe una maisha yako, unamtafuta mke wako wewe, eh?
Kwa mganga anahitaji nini sasa kutoka kwangu mimi?
Yeye anahitaji akakueleze Zuena alipo.
Kilanga gwe kilanga, kuna mashauri gwe kilanga gwe kilanga, kuna mashauri we subiani we subiani, kuna mashauri we makata we makata. Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Haya. Mwanangu ndo huyu hapa. Nimemleta, tunaomba tusaidie.
Kijana, nadhani wewe ndio mwanaume wa yule binti. Jambo lako linawezekanika, lakini inatakiwa lifanyike zaidi ya siku 6. Ikifika siku ya 7, basi jambo linakuwa tofauti kabisa.
Haiwezekani mganga kulifanya leo hii.
Inawezekanika, lakini nilikuwa nataka muondoke, mrudi kesho.
Naam.
Sawa kijana?
Sawa mganga, sisi tuko tayari.
Tuko tayari kwa gharama yoyote ile, ili mradi Zuena arudi.
Lakini si inawezekana Zuena kurudi akiwa salama.
Anapatikanika. Anarudi akiwa salama. Lakini hizo siku nilizokuambia zisizidi. Zikizidi tumepoteza maadili yote.
Sawa, sisi tuko tayari.
Kwa hiyo kesho tuje saa ngapi labda mganga?
Mimi muda wangu wa kilinge changu, kwa sababu sina aga huwa muda wa kwenda kazi kwenye kazi nyingine. Huwa mara nyingi nipo kazini. Na hapa ndio kilingeni kwangu.
Kesho mapema.
Sawa.
Sawa, tuondoke.
Kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, Subiani, Makatani, kokote uliko, najua wewe ndio uliomficha Zuena. Wazee wangu, najua mmekuja kuhusu jambo lile. Sawa. Kijana, najua umekuja kuhusu jambo lile. Sawa sawa. Naomba nikipiga mara tatu nimuone Zuena hapa. Wewe najua Makata ndio uliomficha Zuena. Makata, mwachie Zuena. Zuena!
Zuena.
Hapana. Niachie mimi. Uwezo ukaletea mambo ya kijingajinga mimi. Mama, naomba utime macho mara moja. Tena macho yako. Umemuona Zuena? Mama, umemuona Zuena? Kijana, umemuona Zuena? Zuena ndio huyu. Zuena alikuwa kafichwa na jini Makata. Sasa kabla ya kuruhusuni kuondoka hapa, mmeona haya maji? Mnapotoka hapa, mnapokupeni ruksa na Zuena kuondoka hapa, haya maji mnakumwaga nyumbani kwenu kwa duara, mtaona ubaya wenu wote kupitia haya maji.
Usiogope, chukua maji mama. Zuena ndio huyu. Au mama sio huyu mwanangu? Ndio yeye. Kijana, si ndio mkeo?
Ndio yeye.
Sawa sawa. Naomba Zuena ukae chini Zuena.
Ukimaliza hapo waruhusu, kaa chini, waruhusu waondoke. Action.
Naomba nikunyanyue Zuena. Mama, kijana, naweza mkae. Usiogope. Shika Zuena. Nenda kijana, haina tabu yoyote. Nimekupa ruksa kwa njia moja.
Manyuka. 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 Manyuka.
Mume wangu kapata na nini kwani?
Sijui. Manyuka.
Shemeji, shemeji, shemeji.
Manyuka. Hebu mshike kwa basi tumbebe tumpeleke kwa mke wake.
Sasa mume wangu tunambebaje watu wawili lakini?
Sasa tunafanyaje mke wangu hapa? Manyuka. Manyuka.
Jamani majirani!
Manyuka. Manyuka, amka basi.
Majirani jamani!
Manyuka. Manyuka.
Jamani,
Manyuka. Manyuka.
Ah, tabia gani hiyo?
jamani, kwani shida nini kwanza?
Ah. Wewe unataka kumsaidia mtu unaanza kuzama mifukoni?
Tumbebe basi huko tumpeleke.
Jamani tumsaidieni basi.
Kwani shida nini jamani?
Amedondoka ghafla.
Yaani ghafla tu shoga yangu, yaani ghafla tu.
Nyie.
Tumbebeni basi tumpeleke kwake.
Jamani.
Acha hiyo tabia.
Mbona ghafla hivi?
Manyuka.
Manyuka mume wangu. Pole. Una shida gani mume wangu? Niambie tafadhali. Shemeji, niambieni, mimi hata sielewi.
Amedondoka ghafla, hamna mtu yote anaelewa.
Manyuka, niambie.
Shemeji,
Nipo shemeji yangu.
mke wangu,
Niambie.
Mangala mdogo wangu,
Nakusikia kaka.
Naomba mnisamehe sana.
Pole pole.
Naombeni mnisamehe sana. Mangala.
Nakusikia kaka.
Sasa mwangalieni hiyo t-shirt, mfunikeni vizuri kwa sababu kuna magonjwa mengine ya kujamba jamba, harufu tukiipata tunakufa wote.
Mimi ndo nilimpoteza Zuena.
Ulimpoteza?
Kaka, mbona nashindwa kuelewa?
Kivipi?
Mimi nimekuja.
Ndio.
Nina matatizo sana mganga. Na nina matatizo makubwa sana. Kila ninapojitahidi kupambana kuyamaliza lakini nazidi kushindwa mganga.
Ndio.
Lakini naamini hapa kwako nimefika sehemu salama.
Hapa ndo kwa mganga Mkurungu. Kila kitu kinawezekana, usiwe na wasiwasi. Eleza shida zako.
Mganga, matatizo ambayo yanayonitatiza mimi na shida ambazo nilizokuwa nazo ni kuhusu mke wangu.
Ndio.
Mke wangu mganga anashindwa kabisa kushika ujauzito.
Naam.
Hilo ndo tatizo niliyokuwa nalo.
Noyo yakolera kalelo buganga na jekaga obibibi hogosanjani gumero. Noyo yakolera kalelo buganga na jekaga obibibi hogosa uwe hofuma mwa jikika hofuma mwa mwana koina mwele hole jina mhalo chenge hofuma mwa jikika hofuma mwa mwana koina mwele hole jina mhalo noyoyo noyoyo akolera kalelo buganga na jekaga obibibi hogosanjani gume. Sikiza nikwambie kijana, nataka nikwambie kitu kimoja tu. Katafute mtu ana mimba au ana uwezo wa kushika mimba. Ukishalipata hilo, njoo niambie. Uhakikishe mtu uko karibu naye sana, wa karibu sana, ili tusipate shida. Narudia, katafute mtu anaweza kushika mimba au ana mimba kabisa, halafu uje uniambie.
Basi hakuna shida, mimi nitapambana, nikishampata tu huyo mtu, mimi nitarudi hapa haraka sana.
Usiwe na wasiwasi. Umesikia kijana?
Ndio.
Hamna tatizo.
Hayo mambo ungefanya kwa mtu baki, lakini mimi ndugu yako kweli.
Sikuwa na namna Mangala, sikuwa na namna kabisa.
Umenikosea Manyuka. Yaani tunahangaika, tunazurura mpaka mabondeni tunauliza watu. Shida nini hasa ndugu yangu?
Yaani kwanza hapo unakuwa umepata faida gani? Na umefanya yote hayo kwa ajili gani?
Mke wangu nilikuwa nafanya kwa maslahi yetu.
Hakuna maslahi yoyote hapa. Yako wapi hayo maslahi? Umeisha kunizalilisha tu mimi.
Zuena mke wangu, nyamaza. Zuena.
Yaani umenipaka matope kwa watu wote hapa kijijini. Kwa sababu nini? Shemeji, naomba unisamehe mimi. Naona hili swala langu la kutokushika mimba ndio limefanya yote haya. Naomba unisamehe sana shemeji.
Zuena, nyamaza Zuena, Zuena. Manyuka umenikosea Manyuka. Hayo mambo ungefanya kwa watu baki.
Takuwa meneja.
Poa.
Eka kati, eka kati.
Wape bumu.
Wakala nini?
Kwa nini umemficha Subira?
After shot Zuena.
Okay, haya twende.
Kwani lazima usimame hapo wakala?
Mwache, mwache.
Lazima nisimame.
Unaona katika?
Au inakuwaje nirudi chini?
Piga magoti, piga magoti. Ukipiga magoti.
Ngoja haya, ngoja fanya tutampiga katika kawaida.
Hapa.
Ongea.
Ongea ongea.
Ndio.
Ndio.
Haya mama, ukiiona inasema eh. Pandisha juu. Hapo hapo. Safi hiyo. Asante sana kaka. Asante sana. Shika kamera juu.
Kuja.
Ndio.
Nina matatizo sana mganga. Na matatizo yangu nimejaribu kuzunguka kila sehemu, lakini sijapata mafanikio yoyote.
Umezunguka sana.
Sana.
Sasa hapa ndo mahala pake. Umefika kwa mganga Mkurungu. Mganga Mkurungu, kila kitu kinawezekana. Shida yako nini?
Mganga, mimi shida yangu ipo kwa mke wangu. Mke wangu matatizo yake, ana matatizo makubwa sana mganga. Na matatizo yenyewe mke wangu anashindwa kushika ujauzito.
Action.
Ekaya jashirire banamge ngwale milogole mangwa biro batuma banegene. Ekaya jashirire banamge ngwale milogole mangwa biro batuma banegene. Mwanambuke bukago gatuma mubebe wigumela gangwenda ntago jagugalewa. Ekaya jashirire banamge ngwale milogole mangwa biro batuma banegene. Mwanambuke bukago gatuma mubebe wigumela gangwenda ntago jagugalewa. Ekaya jashirire banamge ngwale milogole mangwa biro batuma banegene. Mwanambuke bukago gatuma mubebe wigumela gangwenda ntago jagugalewa. Ekaya jashirire banamge ngwale milogole mangwa biro batuma banegene.
Unaanza kutafuta safari.
Kwani marudiano si hapo? Mimi nikitoka tuko nakuja tuendeleze huu mchezo.
Sawa bwana. Basi haina shida.
Poa bana.
Haina noma.